Siku ya leo tuweze kubarikiwa pamoja. Chakula cha moyo ni neno la Bwana. Kama vile tu mtu hula chakula ananufaisha mwili wake, moyo wa mtu unachohitaji ni neno la Bwana. Neno linasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ili hali ni kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Nataka tusome neno la Bwana kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo njema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Nikurudilie tena, ni Paulo anaandikia Waefeso. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo njema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Mpendwa mtazamaji, wakati mwingi hujipata tukiongea maneno bila kutathmini, ongea maneno bila kujua ya kwamba maneno yetu yote yatahukumiwa. Kwa Paulo anatuonya hapa, usikuwe wa haraka kuongea, usikuwe wa haraka kuongea. Maneno unayoongea hakikisha kwanza ni maneno ambayo ni ya faida, itamfaidi anayesikiza, unayemuongelesha. Kama humpendi mtu, acha kumuongelesha, sababu hapa neno linatuambia kwamba maneno yako lazima yawe ya faida, imfaidi anaye kusikiza, unayemuelezea. Hata ikiwa pengine ni mtu amekukosea, amefanya mabaya, ni adui yako, tuseme ni adui yako, iko maneno ile ya kurekebisha maneno, hata ingawaje pengine amefanya kosa, ni maneno ambayo inamuelekeza ya kwamba iko uwezekano ama iko nafasi ya kusamehewa, hata ingawaje pia amekosea. Sana sana hujipata neno tunayoongea, tunaeneza uvumi, tunatenganisha familia, tenganisha ndoa, neno ya chuki, imejawa wivu, fitina zetu, maneno ambaye ni ya udaku, maneno ambaye ni ya ubaguzi, maneno ambaye ni ya ukabila, ubaguzi wa kila aina, wa kirangi. Ingine ni maneno, ingine ni ya kudunisha wengine. Ni maneno ambayo tumeongea kutoka kwa mioyo ambayo ni miovu. Neno linasema ya kwamba kutokana na wingi mambo yaliyomo ndani ya moyo wa mtu, ulimi unaongea. Ulimi ni kipaza sauti tu, mambo inatoka kwa moyo. Moyo ndiyo chemichemi. Na tukigundua ya kwamba maneno yetu haina faida, hatufai kuyaongea. Neno linasema ya kwamba mambo yote mnayosema na mnayotenda, yote mtende ni kama Bwana mnamtendea. Ukiyasema unasema ni kama Bwana unayeongelesha, kwa sababu yote itahukumiwa. Yesu Kristo akasema mtu kwa maneno yake atahukumiwa ama atafanyika mwenye haki.
Kama vile mtu anavyofanya kazi na mikono yake analipwa, neno linasema ya kwamba hata kwa maneno yake atafidiwa. Mahali pengine neno katika kitabu cha Proverbs inasema, Mithali, nguvu ya uzima na hata mauti iko ndani ya maneno. Maneno ina nguvu, maneno ina nguvu, maneno iko na uwezo, kwa sababu maneno ndiyo inayoumba. Maneno ya uchungu ndiyo inarudi inatenda maovu, hata kuua. Neno linasema ya kwamba maneno ya mtu ambaye ni muovu yanangojea mtu imwage damu. Yaani maneno imeongewa na uchungu ama na mtu ambaye ni muovu, yale maneno inasubiri mtu mahali iweze kumwaga damu yake, lakini maneno ya mwenye haki inaokoa mtu. Kwa hivyo maneno iko na nguvu. Nasikia wakati pengine watu wameenda kwa wachawi na waganga, wanawaambia maneno ya kurudia, si ati mchawi huja kwako, bali unapewa maneno, unakuja yale maneno unasema, lile jambo linatendeka. Hivyo hivyo tu naye Mungu amepea watu wake maneno ambayo ametia nguvu zake, anointing yake, upako wake. Anaongea yale maneno, yale maneno inakuwa vile, inakuwa uponyaji, yale maneno inakuwa hata ni wokovu, sababu neno linatuambia ya kwamba tukiri na vinywa vyetu, na tukikiri tutaokolewa. Mdomo uko na nguvu na uwezo mkubwa zaidi wa mauti na hata wa uzima. Paulo anatuambia ya kwamba jichungeni maneno mnayoongea na wale wengine, jirani yenu. Lazima yawe maneno ambaye ni ya kumfaidi huyo mtu. Shika mtu mateka na mkalisha mahali, unamnunulia chai ama unamnunulia hata soda ama chakula, umpe maneno ya kutengana na mpenzi wake, maneno ya chuki ambaye ni ya kumpiganisha na rafiki yake ama jirani yake, umemweka mateka mahali pale, ukitumia maneno ya uchungu na wivu kumtakia maovu. Hii ni kutumia mdomo vibaya. Ndio Paulo anatuelezea, hakikisha maneno utakayefungua mdomo wako uongee, ikiwa haimfaidi jirani yako ama rafiki yako ama yule ambaye unayenenea, wacha kuyanena, acha kuyanena, kwa sababu utahukumiwa. Neno linatuambia kwamba mkondo wa maisha yako inafuata ulimi wako. Mkondo mahali utakapomalizia ni mahali ulimi wako unaelekea, maneno yako. Ndio linasema hata ingawa unaona pengine meli ama manowari ile kubwa ikiwa baharini ikipigwa na upepo mkali na mawimbi, inaenenda tu upande wa kale kadude kadogo kanaitwa rada. Haiwezi enda upande inayopigwa na upepo. Upepo ni mkali, mahali ule nahodha anataka iende, hapo ndipo ambapo itakapomalizia. Anasema hivyo hivyo, Yakobo anasema hivyo hivyo ndivyo ulimi ulivyo. Ulimi ni kaungo kadogo hivi, lakini kanawakisha moto msitu mzima. Kako na nguvu. Utamalizia mahali ulimi wako utakapokupeleka. Maneno ambaye unayoongea, maneno ambayo ninayoongea. Je, ufungua mdomo wangu nieneze chuki? Je, ufungua mdomo wangu nieneze wivu? Nieneze maovu? Ndio nafungua midomo yao niweze pengine kueneza uzinzi, ukabila. Yeye ni mwalimu anaonesha watu mambo ya corruption na maneno yake anasifu corruption.
ama uvujaji wa fedha. Ile anafungua mdomo wake atupie mtu wakati wake na maneno ambayo hayana faida, akimhadithia vipindi ambavyo amelitazama kwa runinga ambavyo havina faida. Atupia mtu wakati umemteka nyara, umuelezee mambo ambayo hayana faida, hajui ya kwamba unampokonya tamati yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kutathmini ile maneno tunayoongea, kuyapima kabla kufungua mdomo wetu. Ukigundua ya kwamba hauna jambo la maana, hauna jambo la kumjenga, kumfaidi yule ambaye unataka kumuongelesha, ni vizuri ukanyamaza. Wengine wetu hata tunafaa tuende tuelezee marafiki zetu, nataka kujiuzuru sasa. Mimi sijakuwa nikikuelezea maneno ambayo iko na manufaa kwa maisha yako, maneno ya kukutenganisha na mbinguni, ni maneno ambaye inakuelekeza jehanamu. Mpendwa mtazamaji, nataka tufike mahali tutubu sisi zote. Sio ati mimi nimekamilika, lakini napiga mbio. Isiwe inapatikana naongea mambo ambayo si ya faida kwa mtu yeyote. Na zaidi unakuta hata yale maneno ambayo hayana faida tunayewaelezea ama tunayeongea na wao, wale watoto wetu, wengine ni mabibi zetu na mabwana zetu, lakini ile maneno tunaongea ni ya kuwatenganisha na mema, kuwatenganisha na Yesu Kristo. Haya yote tunafaa kutubu siku ya leo, jua ya kwamba maneno yetu lazima itahukumiwa. Neno linatuambia ya kwamba moyo wa mtu mwenye hekima ndio hufunza ulimi wake. Maneno unayoongea inafanana na vile ulivyo ndani ya moyo wako, na hata mimi vile nilivyo ndani ya moyo wangu. Ukiongea maneno ambaye hukutosha, basi hivyo hivyo ni kuoneshana moyo wako ama wangu, hakuna hekima pale ndani. Nataka sisi zote tuende mbele za Bwana, ni kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye hajajipata katika huu mtego. Sisi zote tumeanguka. Yakobo anasema yule mtu ambaye ameweza kutema ama kustiri ulimi wake, yule ni mtu mwenye hekima. Ulimi vile tunavyotumia. Nataka tuombe pamoja na wewe mtazamaji, tuweze kutubu kwanza. Tumekuwa tukitumia ulimi wetu kwa njia haifai. Nataka tuombe na wewe tuweze kusamehewe, na kutoka leo turudi kutumia ulimi wetu ifaavyo, ifaavyo, kwa watoto wetu, kwa majirani zetu, marafiki zetu tunaofanya kazi na wao, kwa wazazi wetu, kwa ndoa zetu, kila mahali, kwa sababu siku moja kila mtu atajibu, lazima atawajibika mambo yote aliyonena na aliyotenda. Nataka tuombe na wewe. Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Tumeujua mtego wa shetani, akatuonesha ya kwamba maneno yetu tusijali, hayatahesabiwa, lakini tumegundua kutoka kwa neno lako, kila neno lazima tutawajibika, tutahukumiwa, ama tutafanyiwa wenye haki kupitia maneno yetu. Na hata maisha yetu mahali iliyoko, tumefikishwa na maneno yetu. Tumejilaani wenyewe, tumejitakia maovu wenyewe, tumejiletea magonjwa sisi wenyewe, Ufukara tulio nayo tumejiletea. Magonjwa sisi ndio tumejiletea na ulimi wetu. Tulivyotakia wale wengine, hatukujua tulikuwa tunajitakia. Tuliongea maneno ya chuki, hatukujua ya kwamba tulichukia watoto wetu, ndoa zetu, tulivunja za wenyewe na midomo yetu, kumbe zetu zitafuata. Mfalme, tusamehe, tuoshe na damu ya Yesu Kristo, tufunze, tupe hekima kwa ulimi wetu katika jina la Yesu Kristo. Tuponye na hata magonjwa tumejiletea, tufungue vifungo tumefungwa na Ibilisi, toe kwa giza tumbayo tumejiingiza kupitia kwa ulimi wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana mtazamaji kwa wakati wako. Asante baraka, nakutakia kila baraka. Neno linasema ya kwamba yule ambaye humchukua kama nabii hupokea karama ama baraka ama zawadi ya yule nabii. Pokea hiyo karama, pokea hiyo karama. Na yule ambaye humchukua mtu mwenye haki kama mwenye haki hupokea karama ya yule mwenye haki. Pokea hiyo karama. Asante kwa kusikiza. Barikiwa, barikiwa sana. Asante.